Mchumba unataka nini mchumba? Mchumba unataka nini mchumba?
Kuna mabinti wanaishi mjini, hawana kazi yoyote, hana duka, hana saluni, hana nini, lakini anaishi maisha ya juu kuliko wale mabinti wanaojishughulisha. Kwa sababu gani? Anayakuta mazembe mazembe yako mitandaoni humo, anayaokota hela, yani anakusanya hela. Yeye kila siku tu anaamka na ubunifu. Leo kapiga picha kaachia nani yake nyuma, mara yeye kapiga picha kaachia mapaja, leo kapiga picha, yani wanaume madenda yanawatoka, hela zinaenda tu. Zinaenda tu. Mnasema huyu binti anajidhalilisha. Mwenzenu yuko kwenye biashara. Anauza. Na watu na wanunuzi ni wale ambao hawezi kukutana nao, hawezi kuonana nao, lakini wanatuma mihela, wanamwamini kabisa. Wana nini? Kuna watu hapa wamejenga nyumba, kuna watu wamepanga nyumba za mamilioni, lakini wanaomlipia hajawahi kukutana nao. Alafu kijana anayetembea naye mlala hoi tu ndio kijana wake sasa ambaye yuko pamoja naye. Kwa anamwaga kabisa, wanakaa hapo, wamenunua laptop, wamenunua simu za gharama, hizi siku hizi mnasema za macho matatu, zinatoa picha nzuri na kila kitu. Yuko ofisini tu kila siku asubuhi ni kutuma mambo yake humo, watu wanarusha rusha, anasambaza ma message mengi mengi, watu wanarusha hela, anakusanya tu kwa akaunti yake, inasoma vizuri, lakini hana kazi. Wale wanaofanya kazi wanasafa kwa sababu mshahara wao wanaopeleka kwake huyu. Hasa mimi nimekuja kuna nini? Najua watu watachukia sana. Najua mabinti ambao wanaishi kwa utapeli huo, hii nani wataichukia, watatamani waidelete kwenye mitandao, kwa sababu inazindua vichwa vya walio wengi, walio watapeli. Na hapa najua kabisa naongea na wewe kijana, umetapeliwa mara ngapi? Mara ngapi umetuma nauli watu hawajaja? Mara ngapi wewe umetafuta uonane na huyu unayemtumia hela amekupiga chenga? Mara ngapi? Ni si mara nyingi tu. Hata hivi naongea moyo wako nasema, mchungaji umenionaje? Ni mimi kweli. Niko hapa nasikiliza nani yako hapa. Siwezi kukomenti hapa maana watu watajua. Kwa hiyo naishia tu kuitikia amen. Naishia tu kusema ubarikiwe mtumishi. Naishia tu kusema unachosema ni kweli. Unaona? Ndio baba yako nimekuja nikushauri. Kwa hiyo mimi naomba msinirushie mawe. Kazi yangu mimi ni kufungua akili zenu zifunguke, muone upande wa pili wa dunia, jinsi ambavyo adui anataka kukufilisi. Kwa hiyo wakati mwingine wachungaji tutakuombea nguvu za giza, shindwa. Wewe unayezuia mafanikio ya huyu, si na nini, wakati kumbe nguvu za giza ziko ndani yako mwenyewe. Hao watu unaochati nao kwenye mitandaoni wanaokufilisi ndio nguvu zako za giza.